Moja kati ya uongozi ambao kwa sasa umekuwa ukiendelea kupewa sifa zaidi katika mpira wa miguu hapa nchini Tanzania ni uongozi wa klabu ya Dar Young Africa ambao umekuwa uko chini ya Rais Engineer Hersi ambaye ameonekana kuwa bora katika misimu hii mitatu, ambapo ameweza kuisaidia klabu ya Yanga kuweza kupiga hatua kubwa ya kimaendeleo ikiwemo swala zima la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na tetesi za usajili ambazo zimekuwa zikiendelea kwa sasa kwa wachezaji ambao wamekuwa wakitakwa na klabu ya Dar Young Africa, yani Dar Young Yanga, ambapo moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakihusishwa zaidi kutaka kusajiliwa na kikosi cha klabu ya Yanga ni pamoja na mchezaji wa Simba Sport Club anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama, ambaye katika misimu miwili iliyopita tumeshuhudia klabu ya Yanga ilikuwa ikifuatilia na kufuatilia saini yake kwa ajili ya kuweza kumsaini mchezaji huyo katika klabu hiyo, lakini mambo yalikuwa magumu kutokana na alikuwa bado ana mkataba na klabu yake haikuwa tayari kuweza kumwachia kwa kipindi hicho. Sasa tunafahamu kwa sasa mchezaji Clatous Chota Chama mkataba wake umeshaweza kumalizika ndani ya klabu ya Simba Sport Club, ambapo Clatous Chota Chama ameweza kuutaka uongozi huo kuweza kumboreshea maslahi ili aweze kusalia katika kikosi hicho, lakini uongozi huo umeonekana kutokuwa na nia kutokana na kwamba unaamini Clatous Chota Chama kwa sasa si sahihi kuendelea kutumikia katika klabu hiyo na wanahitaji mbadala wa mchezaji huyo kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu katika msimu unaokuja. Sasa swala kubwa ni kuhusiana na kauli ambayo ameweza kuitoa rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi, ambaye amefunguka mazito kuhusiana na usajili wa mchezaji Clatous Chota Chama, ambapo amedai kwamba tayari ameanza mazungumzo ya awali na wako wanaendelea vizuri, ambapo ameahidi kwamba katika msimu huu basi Clatous Chota Chama ataweza kutua Jangwani kwa ajili ya kukipiga katika kikosi hicho, ambapo anaamini wataweza kuleta chachu kubwa ya maendeleo na kuweza kuifanya timu hiyo iweze kusonga mbele na kufanya vizuri zaidi katika michuano mikubwa hususan ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo imekuwa ni ndoto kubwa kwa wachezaji lakini pia kwa timu kwa ujumla. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujajiunga nasi, jiunge nasi kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu. Asante sana.